Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Nyora konya oyo omino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Bara Ngokora eba bominto ekero mobwate enyangi, ekero mobwate ekegeni kende buna eke kia amatanga, mwarangeria omomura oyo okorokwa ng'a Dennis Onyamo, obwate chikamera chia kisasa, mwarora chindege buna chikogenda igoro, nkobare enamba yaye ya esimi, mwanyebwata, mwamorangeria ase rigori ria nse. Dennis Onyamo Mwamogusii bono television TV, mwawochia obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino kaa. Ekero otagete ebiombe bibire powerful, nobira.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Yeah, mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani mwa Mwamogusii TV Enkoro y'Omogusii, na jinsi ambavyo nimekutaarifu ni kwamba tuko katika mji wa Kiango ambako tumekuja kufuata stori moja ya dada ambaye anaitwa Nancy. Siti Nancy?
Nancy.
Ah, yeah, Nancy MOKEIRA. So tuko kwao nyumbani na tunataka tusikie kutoka kwa mama kwamba vipi Nancy aliweza kukatisha mawasiliano ghafla, na hadi sasa nadhani kwamba ni mwaka mmoja Nancy hajawahi ongea na wazazi, na mama kuna wasiwasi sana, nataka kujua kwamba kweli mwanawe yuko wapi. Mami, habari ya jioni.
Nzuri.
Aha, naona paka huna nguvu ya kuongea. Okay, unaweza jikaza kidogo ndo tupate kuwasiliana vizuri, okay? Majina unaitwaje?
Florence Kwamboka Nyangaresi.
Florence Kwamboka Nyangaresi.
Nyangaresi.
Hapa ndo nyumbani?
Eh, hapa ndio nyumbani.
Hii area inaitwaje?
Liyabo.
Liyabo, ambayo iko ndani ya Kiango.
Kiango.
Asante sana mami. Tulipata habari kwenye meza zetu za Mwamogusii TV kwamba msichana wako amepotea kwa mwaka mmoja sasa. Ilikuwaje?
Alitoka hapa mwaka 19
Aha.
2000.
2021.
2021.
2019.
2019.
2019.
Okay.
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 11, tarehe 18.
2019 mwezi wa 11 tarehe 18.
Tarehe Eh,
Kwa hivyo sasa tuseme kama miaka mingapi amemaliza kule nje?
2.
Miaka 2.
Na miezi 4.
Miezi 4. Yuko wapi? Alienda Saudia?
Saudia.
Okay. Aha, sasa vipi amekuwa mkiwasiliana tangu atoke hapa?
Tuliwasiliana miezi 7.
Miezi 7. Then hiyo mingine kuanzia mwezi wa 8 nini kilifanyika?
Mwezi wa 8 hakupiga simu. Kuanzia kutoka hiyo mwezi wa 8 mpaka wa sasa.
Hakupiga simu. Aha. Okay. Aliweza kukuambia kwamba kuna tatizo lolote kwenye kazi, kuna mpaka anafanya kazi?
Aliniambia ati kazi ni ngumu, lakini nikamwambia wacha niambie agent akubadilishe kutoka hapo.
Yes. Mhm. Mhm. Okay.
Tena akaniambia wacha mama nifanye kazi, ni kama kwetu hapo tu, nivumilie ndio nikuje haraka.
Mhm. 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 Okay.
Nikienda mahali ingine
Mhm.
nitaenda kukaa miaka mingi.
Oh, mtanyamaza kidogo tu nipate kuongea na mama. Asante kwa kumsaidia. Sasa tuseme akasema wacha familia chape kazi.
Wacha nivumilie ndio nikuje nimalize haraka.
Okay. Okay. Mhm.
Nikienda mahali ingine nitaanza upya.
Okay.
Sasa kutoka hapo akanyamaza.
Mhm. Akanyamaza. Na tuseme mama, turudi nyuma kidogo. Nancy vipi ametoka nyumbani? Ilikuwa ushawishi wa nani? Nani ikasema kwamba nataka uende? Nyinyi kamtuma mama alifanya uamuzi wake akasema kwamba nataka niende nije kuwasaidia nyumbani.
Agent alikuja hapa akapata hii msichana ako hapa.
Okay. Yes.
Akasema hii msichana atakubali aende hapo ng'ambo.
Mhm.
Yeye alikuwa anatoka kwake, alikuwa ameolewa.
Okay.
Akakuja hapa, ako na watoto.
Aha.
Tulikuwa na yeye hapa.
Yes.
Akasema wacha niende nione kama nitasaidia, nitajisaidia, nisaidie watoto yangu.
Okay.
Niko na watoto tatu.
Watoto tatu. Ndoa ilikaa kisungumkuti kidogo. Akatoka kwake, akaja.
Akatoka.
Okay. Now, kwa hivyo agent ndiye amemtafuta.
Iko agent.
Huyu agent, kuna wasichana wengine ambao amechukua round ama ni yeye peke yake alikuja kuchukua?
Sijui kama wengine alichukua, lakini hapa round sijasikia, ni yeye peke yake.
Aha. Ni yeye peke yake. Kwa hivyo ni mtu wa kutembea tembea kutafuta wasichana. Ni mtu hapa Kisii?
Ni hapa.
Ni mtu wa nyumbani?
Ni ya nyumbani hapa, ni karibu.
Unamjua?
Ninamjua.
Okay, tangu wakati huo mwanao amepotea. Umejaribu kumfikia?
Mimi najaribu. Sasa niambia ati alitoka, ninauliza na ati alitoka hapa akaenda mahali ingine. Sasa mimi namuuliza hapa mahali ingine apigangi simu.
Mhm.
Sasa ananyamaza tu. Kama mimi nauliza yeye ndio ananirudishia hiyo majibu.
So hasemi chochote. Mhm.
Sasa mimi nasema hiyo ni majibu gani unanirudishia?
Okay.
Yeye hataki kupiga ati napiga simu.
Mhm.
Yeye hakumbuki hata siku moja nipigie.
Okay.
Mimi ndio ninakumbuka ninauliza yeye, sasa tutafanyaje?
Mhm.
Kwa maana huyu msichana hajapiga simu.
Hajapiga simu. Sasa na tuseme for the first maybe 7 months alikuwa akituma pesa?
Alikuwa anatuma miezi 2.
Miezi 2 peke yake.
Miezi 2.
Okay.
Alikuwa akituma miezi 2.
Miezi 2 peke yake. So tangu wakati mpaka sasa hakuna pesa yoyote ambayo umekuwa ukipata.
Hakuna.
Na ukimuuliza kama unaweza, kwa sababu kama agent yeye anajua kwamba alienda mahali fulani, umejaribu kumwambia kwamba nataka kuongea na mwanangu nisikie kwamba yuko vipi?
Hakuna pesa. Mimi namuuliza, mimi nauliza hii agent. Anasema ati alipigia agent ya Nairobi, anamwambia ati alitoka huko.
Mhm.
Yeye hakumbuki hata siku moja niulize, hiyo mtoto anapiganga simu?
Mhm.
Hakuna.
Hakuna.
Ananyamaza tu.
Okay. Na labda hakuna yoyote, hatua yoyote labda umejaribu kuchukua, hata kufikia chief kusema kwamba natafuta haki ya mwanangu, huyu alichukua mwanangu na tangu siku ambapo alienda mimi hatujaizungumza naye, ama tangu miezi 7 sijazungumza naye. Hujachukua hatua yoyote ile?
Sasa ndio nafikiria, nilikuwa nataka nifike, nilikuwa sasa ndio nataka kuanza hiyo nini tuende kwa chifu.
Yes.
Sasa akaniambia, tukapigia yeye simu, akasema ati niko Mugirango.
Mhm.
Sasa mimi nangoja yeye. Hiyo huyu nani muagent.
Unangoja arudi. Okay. Okay. Na unakumbuka ofisi ile ambayo walitumia labda kusafiri kwenda Saudi?
Ndienda hapa akanipa hii kati, hii ndio nilipa.
Hii ndio ofisi ambayo labda alienda na alitumia hii.
Ya mahali.
Acha nione kama inasomeka. Joy Tom Manpower Travel Solution for all your international air placement, eh? NMC House, Tom Mboya Street. Oh, so inapatikana Nairobi. Aha. Okay. Anaitwa, naona imeandikwa hapa Mercy Kawara, Travel what? Consultant. So yamaanisha kwamba ni Joy Tom Manpower. Ni hivyo? Eh? Eti unaijua? Eh, sawa. Mwenzangu huyo anaijua. So Wanna make inquiry kwa hiyo ofisi tuone kwamba kweli uhakika uko wapi ama ukweli kuhusu mwanao yuko wapi. Mpenzi mtazamaji, hiyo ndio habari ambayo imetuleta hapa, na kwa wale wasichana ambao wako Saudi na labda umeziona picha za dada yetu Nancy, na iwapo utamuona mahali popote pale, kwa sababu kuna kile ambacho tunaita ama kinaitwa kemboi katika Saudi, na hatujui kama kweli dada labda maisha yalikaa magumu akatoka akakemboi, ama kuna mara ambapo namuona ama mnawasiliana ama kuna grupu yoyote ile ambayo labda umeweza kumuona dada huyu, kama mumewahi zungumza naye since 7 months, familia haijaizungumza naye, na ikiwa kwamba hapa katikati umeweza kuzungumza naye, tunakuomba kwamba upate kuwasaidia wazazi. Nitakupa namba baadaye ya kuweza kuwasiliana na wazazi, lakini kwa sasa nataka kutafuta namba ya Nancy. Sijui kama ipo. Kuna ile namba ambayo mlikuwa mnawasiliana nayo, ipo?
Hiyo ndio natafuta.
Ndio natafuta. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, visa vya wasichana kupotea katika nchi ya Saudia, wasichana kukemboi, wasichana kuuawa, kuteswa, kwa mambo mengi yale ambayo yanatokea katika nchi ya Saudia ni mambo ambayo yanaeleweka wazi na ni mambo ambayo yanaonekana. Huenda ikawa kwamba saa zingine wasichana ndio wanakosea, huenda ikawa kwamba wanakosewa na hatuwezi tukajua ukweli uko wapi, kwa sababu mengine tunaongea tukiwa hapa Kenya. Kwa hivyo samahani, kuna ambako tutakosea, lakini naomba kwamba ikiwa kwamba kuna mahali popote ambapo umeweza kumuona huyu dada ama unajua chochote kumhusu, tafadhali tafadhali tuweze kusaidia familia hii wapate usingizi, kwa sababu labda yeye ndio tegemeo, ndio breadwinner katika familia, na pia ameacha watoto watatu ambao wanahitaji msaada wake. Kwa hivyo ikiwa kwamba pia Nancy uko na uko mafichoni, maybe we need you here. Tunakuhitaji, wazazi wako wanakuhitaji hapa nyumbani uweze kuwasiliana nao. Na pia tunaweka habari hii kwenye kampuni hii, ikiwa kwamba mnajua mara ambapo msichana yupo, na kwa sasa hivi kabla mambo mengi kweli, wazazi wake wanamhitaji. Kama you are responsible na kampuni yako hii Joytom imehusika kumpeleka huyu msichana katika nchi ya Saudia, tafadhali tafadhali, hakikisha kwamba msichana huyu amerudi nyumbani ama amejulikana mahali ambapo alipo, ili wazazi wake wapate kupata amani. Na makampuni haya wacha yawajibike, kwa sababu sijui kama wanao pia wanaenda katika nchi zile kufanya kazi, sijui kama wana feel the pain ya wazazi. Na kama mna watoto kweli, ikiwa kwamba mwanao atapotea kwa njia hii, lazima uwe kwamba moyo wako uko mbali sana. Kwa hivyo kampuni hii ya Joytom, tafadhali tafadhali fuatilia. Ikiwa kama mnachukua watoto ama wasichana Saudi, fuatilia na kujua kwamba hawa ambao mnachukua, kwa sababu najua kwamba mnalipwa na mnalipwa pesa mzuri. Msilipwe kufanya biashara alafu mnaacha wazazi wakihangaika wakati kwamba watoto wao wamepotea, na yule ambaye ni agent wa hapa nyumbani, kwamba ni aibu sana kweli kwamba umeacha watoto wako nyumbani, unaenda kutafuta watoto wa jirani, unawapeleka, ukiulizwa unasema kwamba alihamishwa, na ilhali there's no communication. Kuna laana ambazo zinakuja, unaweza pata pesa nyingi sana, ukanunua uwanja wa ndege, ukanunua nyumba, ukanunua nini, lakini you wanna die, utakufa na uache hizi pesa. So better tukule vitu ambavyo ni vya halali, na kama kweli msichana wa watu alitoka hapa na unajua kile ambacho kinaendelea na umenyamaza, fanya heshima, fuatilia hii, kwa sababu tunasema kwamba pesa at last pesa huisha, na hakuna kitu ambacho kinaweza kukusaidia ikiwa kwamba wewe umehusika kupatia wazazi hawa stress, they don't sleep, na unajua kwamba wewe ulikuja mpaka nyumbani kutafuta msichana huyu apate kwenda kufanya kazi, saa zile amepotea, you don't help them kuweza kuwasaidia msichana huyu apate kupatikana. Kwa hivyo kuna results ya mambo mengi sana ambayo tunafanya kama sisi binadamu, unakuta kwamba tumejikosea mpaka kisasi chetu cha nne. Kwa hivyo fanya heshima, agent hapa nyumbani, si kuuliza majina. Ningeuliza majina, niulize namba ya simu, nipige hapa, haingekuwa heshima. Kwa hivyo in silent mode, tafadhali saidia wazazi hao wapate kupata mtoto wao. Na kampuni kubwa ile ambayo Nairobi, najua huyu labda hapa nyumbani ni mtu wa mkono ambaye anatafuta kwamba tafuta watu nyumbani pia apate sabuni. Tafadhali kampuni kuu, fanya heshima, msichana huyu apate kupatikana, Anahitajika hapa nyumbani. Natumai kwamba habari hii itaweza kuwafikia. Sijui kama mama umepata namba hii. Iko mbali. Iko mbali. Iko kwamba namba hii nitaipata baadaye, nitaipin kwenye video hii, na tafadhali ikiwa kwamba umekuwa na hiyo namba na umekuwa ukiwasiliana labda na Nancy na unajua kule ambako alipo, kama kweli alikemboi, kama kuna mara ambapo alipo, kama kuna vile ambavyo una habari yoyote kumuhusu, tafadhali uweze kufikia wazazi wake ili wapate angalau kupata usingizi. Mami, nipatie namba yako ya simu, na ikiwa kwamba mtoto huyo ataweza kupatikana kule ambapo alipo, utaweza kupigiwa simu. Nipatie namba ya simu ile yako.
07 19.
07. Aya, nakupatia namba ya mama ambayo ni 0719.
Hiyo ni ya msichana.
Okay, ya msichana nitapatiana.
40 45.
Okay. 07 19 45 04.
04.
Majina yako?
93.
Oh, haijaisha. Okay, 07
07 19 45 0 4.
Okay.
93.
93 ndiyo namba ya mama. Tafadhali, ikiwa kwamba una habari yoyote kumuhusu Nancy, twaomba kwamba upate kuwasiliana na familia hii ili wapate mwanao. Naweza kumbuka kwamba maeneo ya Kiango nimekuja sana. Nimekuja sana kwa wasichana ambao wameweza kupotelea katika nchi ya Saudi, na juzi juzi tu, it is not far from here, na kwao the late Mazi is not far from here, ni karibu sana, by the way ni njia moja, so
NANCY Mokeira.
si ni karibu sana. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, maeneo haya yamekumbwa, sijui kama wale agent ambao wanakuja upande huu ndo wako na shida ama ni nini. Kwa hivyo maeneo haya yamekumbwa na visa vingi vya wasichana kupotea, kuaga na mambo mengine mengi kuhusu story yote ya Saudia. Kwa hivyo tafadhali, wacha tusaidiane kuhakikisha kwamba hawa watoto wakienda kutafutia familia zao wanarudi nyumbani wakiwa salama. Na agent, kila ambacho naweza sema kwamba kula kitu ambacho ni cha halali, lakini ikiwa kwamba watoto wataenda wapate shida wa labda wengine kupiwa, kuuawa na vitu zingine, na ilihali wewe uhusiki ama usaidii kwa vyovyote vile, nasema kwamba hii pesa hii ambayo inakula hii ndio itakukula siku moja, ama ikule familia yako, ikiwa kwamba uwajibiki wewe kama ambaye ni agent unatafuta pesa halali. Ni kitu cha maana sana. Nataka nikupatie namba ya Nancy Mokeira, na ikiwa kwamba kuna siku moja umeweza kuwasiliana naye kwa hii miezi ya katikati ama una habari yoyote kumuhusu, tafadhali fikia familia. Namba yake ni 07 26 97 11 77 ndio namba yake Nancy. Na ikiwa kwamba umekuwa naye, umekuwa mkiwasiliana, ikiwa kwamba labda alikemboi ama una habari yoyote kumuhusu, tafadhali fikia familia ili wapate mwanao. Kwa hivyo habari hii ikiwa kwamba mtaipata pia, weza kuisambaza kwenye mitandao ile ambayo muko, siko grupu zote zile ambazo ni za Saudi, zile grupu zote ambazo niko nazo chache, huwa najaribu kutuma ujumbe huu, lakini ikiwa kwamba kuna grupu zingine ambazo zinaweza tusaidia huyu msichana apate kupatikana kwa haraka, tutaweza kushukuru. Wacha nikuage kutoka hapa hapa maeneo ya Kiango ambako tuko kwa kina Nancy, na natumai kwamba tutaungana nawe wakati mwingine ikiwa kwamba tumepata habari nzuri kumuhusu dada huyu Nancy. Kwa tumalize, lakini good luck ni kwamba babake Nancy ashakuja naye pia kama baba mzazi anaweza sema kwamba mbona mimi hamkunizuisha kwa mambo kama hayo. So tumeona ni vizuri pia tumhusishe kwa mambo haya, naye tusikie kwamba kilio chake ni kipi. Lakini kabla tuanze naye, niko na namba nyingine ambayo Nancy amekuwa akitumia katika Saudi, na hiyo namba ni 96 65 30 48 72 08 ndo namba ya Nancy, na ikiwa kwamba unayo na umekuwa ukiwasiliana naye, labda basi unaweza ukatusaidia kumpata dada huyu. Niko na babake Nancy hapa, acha tusikie kwamba ni yepi naye ako naye, labda pia kilio chake ni kipi. Baba, habari ya jioni.
Nzuri.
Kwa majina unaitwa Nyangaresi.
Nyangaresi. Onyambo.
Okay, Nyangaresi nani?
Onyambo.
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 Onyambo. Oh, kwa hivyo msichana wako anaitwa Nancy. Nancy Kerubo?
NANCY MOKEIRA.
Nancy Mokeira Nyangaresi.
Nyangaresi.
Okay, Nancy Mokeira Nyangaresi. Ikiwa kwamba hukuwa unajua babake, kwa sababu naweza sema kwamba Nancy Mokeira ni wengi, nani nani, huyu msichana majina yake official ni Nancy Mokeira Nyangaresi. Usije ukasema kwamba Nancy wa kwetu, mbona majina yanafanana? Kwa hivyo ndio majina yake halisi hayo. Papa, unaweza kumbuka msichana wako alitoka hapa vipi?
Nachiete nkagwa ng'a ochire chinse chia isiko, ngacha nkaigwa ng'a gose Saudi, nachire kogania emiaka yaerire gose na etato bono. Bono timanyeti ng'a nakarakore contract yaye, inche nabo maete igo.
Contract. Okay. Ekerero kiao ngereki?
Iga aborete ntagete aiche kaa, erio na inche morore.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, baba ana mambo mengi, anasema kwamba tangu mwanawe atoke hapa ni kama miaka 2 no communication, na kilio chake ama maombi yake ni kwamba anataka mwanawe arudi nyumbani apate kumuona. Kwa hivyo kilio ni kimoja tu kwamba they need to see their daughter. Na baba, mama ameniambia kwamba huyu mtoto kuna mtu wa karibu ambaye alimpeleka. Umeweza kufikia wazee na kuweza kuongea na huyu mtu kujua kwamba mbona huyu mtoto hapatikani na mbona hata pesa itumwe?
Mama ndiye anaenda huko.
Mama ndiye anaenda. Wewe kama mzee hujachukua hatua?
Hata mwenye alimchukua mimi simjui.
Humjui. Okay, habari ndio hiyo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kilio ni kimoja kwamba they need to see their daughter, na ikiwa kwamba una habari yoyote ile ambayo inayohusu Nancy Mokeira, tafadhali uweze kufikia familia kwa hiyo namba ambayo nimetoa. Na ikiwa kwamba hutawapata wazazi hao, kwa sababu at times inakuwa ni vigumu sana wao kuingia kwenye mtandao, namba yangu ipo, wewe nipigie, utaiona kwenye mtandao, nipigie na niambie kwamba Nancy mliyekuwa mnatafuta, habari kamili ndio hii kuhusu maisha yake humu Saudi. Lakini sana sana nataka kuachia ujumbe huu kwa agent yule ambaye alikuja hapa nyumbani kumtafuta. Haitakikani agent utupatie kazi ngumu kutafuta Nancy. Inatakikana vile ambavyo ulimtafuta pia tukiuliza maswali kama haya mara moja, jinsi ambavyo ulikuja uweze kuchukua hatua mara moja, pia tupate kujua huyu msichana yupo wapi. Na nilisema kwamba Joytom Manpower, tafadhali nyinyi ndio wahusika wa msichana huyu, na kampuni hii isije ikapata sifa mbaya kwa kuwa inapeleka wasichana wakipotea, it doesn't care. Kwa sababu najua kwamba huyo agent hapa ako hapa nyumbani na labda kazi kubwa ni kutafuta hawa watoto pia kupata chakula. So hawezi pata kazi because hii ni kampuni ikipeleka watoto hatujui inapelekanga wapi. So tafadhali safisha jina lenu ikiwa kwamba mpeleka wasichana na wasichana labda makosa yametokea na hamfuatilii, safisha jina lenu. Otherwise maisha ya maagent hao ambao mnawaweka wanazunguka hapa nyumbani yatakuwa hatarini, ikiwa kwamba atatamuka kwamba ama atajaribu kutoa kadi kama hii kwamba mimi nafanya na hii kampuni, habari ishafika kwamba ni kampuni ambayo haifuatilii mambo yakiharibika. Kwa sasa nakuaga tena kwa mara ya pili nakuambia kwamba tuonane wakati mwingine majaliwa, lakini ikiwa kwamba una habari yoyote kumuhusu Nancy, namba ndo hiyo, uweze kuwasiliana na familia.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.